Tuko na orodha ya wachezaji kwenye klabu ya Wanayanga ambao taarifa zao zimeweza kusadikishwa rasmi kabisa kwamba ni wachezaji ambao mpaka muda huu hawajaongeza mkataba mwingine. Yani tukianza pia na Yao Kouassi Attohoula, yani Boss Matege, lakini pia mchezaji beki kisiki ambaye amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana, japokuwa ni taarifa ambazo zinasadikishwa kwamba muda wote na saa yote kwa Yao Kouassi huenda pia kukawa na furaha ya kuweza kusaini mkataba mwingine, kwa sababu tayari mapenzi yake yapo kwenye klabu ya Wananchi, lakini pia na kupata ile combination ambayo amekuwa akiweza kuipata kwenye klabu ya Wanayanga. Japokuwa amekuwa na msimu mmoja kwenye klabu ya Wananchi, lakini pia kwake yeye ni furaha tele ya kuamini kwamba anaweza akaongeza nafasi nyingine tena, ukiachana na Aziz Ki ambaye amekuwa na misimu mingi sana kwenye klabu ya Wanayanga, lakini pia naye mkataba wake umeweza kuisha, lakini bado still hajaongeza mkataba mwingine. Hivyo mashabiki, uongozi kwa ujumla unasubiria maamuzi, lakini pia na ile technical staff pia ya klabu ya Wananchi kutoka kwa kocha Miguel Gamondi inasubiri maamuzi, lakini pia na je, kufahamu itakuwaje? Je, Aziz Ki anaweza akafanya maamuzi ya kuweza kuendelea na kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Wananchi ama la? Lakini pia nikirejea kwa mchezaji Pacome Zouzoua, fahari ya Ivory Coast, pia the same amekuwa na taarifa ambazo pia kutokana pia na timu mbalimbali zimeweza kupiga hodi kwenye klabu ya Wananchi na kudai huduma yake. Hivyo mpaka muda huu hatujajua kwamba je itakuwaje. Kwa hiyo kwa lisi ya Pacome Zouzoua, wachezaji wote wa muhimu akiwemo pia Aziz Ki, yani kama unavyoona, lakini pia bila kumsahau pia na Yao Kouassi Attohoula pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pia bado hakujapatikana ule uhakika wa kuweza kubakia kwenye klabu ya Wananchi. Hivyo tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.